Tunakushukuru sana Bwana, jina lako litukuzwe kwa nafasi nyingine umetujalia jioni njema kuweza kukusanyika tena katika viwanja hivi ili tuweze kusikia sauti yako. Tunakualika Bwana, tunapoanza, anza pamoja nasi na ukamilishe pamoja nasi. Zaidi ya yote Bwana, tupe usikivu mwema, mafundisho na mafunzo ambayo nataka jioni ya leo watoto wako wakaaji wa Songoloi wakapate kusikia, na kwamba Bwana ukanikumbushe niweze kuyatoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anza pamoja nasi na ukamilisha pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Asante sana. Tunaendelea kusikia sauti ya Bwana kwa kupitia kwa vipindi ambavyo vinaendelea katika sehemu hii. Kuna viti viko hapa mbele kwa wale ambao wamesimama pale kando, kuna viti viko hapa, unaweza ukaketi pale, alafu tuweze kuendelea kuangalia sauti ya Bwana ananena nasi namna gani. Sikiliza wakaaji wa Songoloi, mwisho wa dunia hii umekaribia zaidi, mwisho umekaribia, na ndio sababu lazima tukapate kujifundisha na kuelewa, kufahamu ujumbe ambao Kristo ametupatia. Hebu tujikumbushe kwa kidogo tu, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Huu ndio ujumbe ambao ni wetu sisi sote katika kipindi hiki tunapoishi, wakati huu historia ya dunia inapozidi kufungwa. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Yesu anataka upate kuelewa na upate kufahamu yanayojiri ni mambo gani. Inasema namna gani mstari wa 6?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo, sawa, ndiyo, ehe. Akasema aje?
Akasema kwa sauti kuu,
Ujumbe wa malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu, ehe, kwa nini?
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari chemi za maji.
ndiyo, na chemichemi za maji. Ujumbe wa malaika wa kwanza tuliangalia na tukaona kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, na tukaona ni kwa sababu wanadamu waliacha ibada ya kweli ya Mungu wakaingia katika ibada zao. Tunakumbusha tu watumishi, Wakolosai 2 mstari wa 23. Tunakumbusha tu watu wapate kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha dunia yote, Songoloi ikiwemo, katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Maana watu waliacha ibada ya Mungu, waliacha ibada ya kweli ya Mungu, wakaingia katika ibada za wanadamu ambazo si za Mungu. Ndio sababu ujumbe wa malaika wa kwanza hususan unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Ushike jambo hilo vizuri. Ibada ziko duniani, sijakataa ibada ziko, ibada ziko tu. Hata Songoloi hii ibada ziko, hata huko chini sijui nimesikia kunaitwa Jaika, ibada ziko. Hata huko Sida ibada ziko, Eburu ibada ziko, wapi kwingine, kambi nini, kambi sijui gapi, kambi Turukana, ibada ziko. Lakini ibada, watu walitoka katika ibada ya kweli ya Mungu wakaingia katika ibada zao. Ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha watu wote, Songoloi ikiwemo, katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Watu waliacha ibada ya Mungu wakaingia katika ibada za kutunga. Soma mtumishi, Wakolosai 2:23.
Wakolosai 2:23.
Ndio
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba
kuna mambo ambayo yanaonekana kana kwamba, yaani yanaonekana kana kwamba yana hekima,
yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
kumbe kuna ibada ambao wanadamu wamejitungia wenyewe. Ndio sababu Paulo mtumishi wa Mungu anasema mambo kama hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Wanadamu wakatunga ibada zao, wakaleta ibada zao katika dunia, wakaanza kufundisha watu ibada, wakaanza kufanya vitu vyao vyote wakisema ni ibada ya Mungu, kumbe si ibada ya Mungu. Ujumbe wa kwanza wa malaika wa kwanza unarudisha wanadamu wote katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Malaika wa pili naye akasema namna gani? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Sikiliza, malaika wa pili, na ndio tunaingia hapo jioni ya leo. Malaika wa pili akazungumza Ujumbe wake ukakuwa ni wa namna gani? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Soma mtumishi.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka,
Huyu hapa ndio akafuata huyu wa kwanza. Ehe. Baada ya huyu malaika wa kwanza kurudisha watu katika ibada ya kweli, malaika wa pili anakuja na ujumbe, anasema umeanguka,
umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Malaika wa pili naye anakuja na ujumbe, anasema umeanguka, umeanguka Babeli, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya uasherati wake. Kwa hivyo malaika wa pili ujumbe wake unatuambia watu wa Mungu tuondoke ndani ya Babeli, usije ukakubali kuwa ndani ya Babeli. Angalia Babeli ya kwanza, Babeli katika Biblia ni tatu. Babeli ya kwanza tulisoma katika Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Babeli ya kwanza ililetwa na mwanadamu aliyekuwa anaitwa Nimrod, ama kwa lugha ya Kiarabu Namrudha. Nimrod ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kukusanya watu chini ya jua kama taifa. Akakusanya watu na akaweka watu, mtumishi umefika Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Akakusanya watu chini ya jua kama taifa, ndio mtu wa kwanza kukusanya watu. Hii mambo unaona watu wanakusanyika saa hii, hii ni taifa fulani, hii ni taifa fulani. Ilianza na Nimrod, ndiye alikusanya watu kama taifa, wakaanza kukusanyika pamoja, wakajifanya kwamba ni taifa moja. Kwa namna ilianzia wapi mtumishi?
Niko hapo 10 mstari wa 8 Mwanzo.
Soma. Ehe.
Kisha akamzaa Nimrod,
Kushi.
Kush akamzaa Nimrod,
Kushi akamzaa Nimrod.
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Na Nimrod akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Sawa?
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrod, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ehe. Watu nenaje? Kama Nimrod. Ehe.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki.
Ndiyo. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa ni Babeli. Babeli ilipoinuka waliweka vitu gani? Ndio sababu tunaambiwa watu watoke ndani ya Babeli. Lakini Babeli ya kwanza ilikuwa Nimrodi. Wakati Babeli imeinuka, ni kitu gani waliweka? Mwanzo 10, Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Soma mtumishi.
Mstari wa kwanza, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndio. Aha. Sawa.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinaru, wakakaa huko.
Ehe. Ndio. Sawa. Wakakaa huko, alafu wakaambiana kitu gani?
Wakaambiana, haya
Yaani Nimrod baada ya kuleta watu pamoja, wakaambiana haya,
na tufanye matofali
wakasema tutengeneze matofali.
tukayachome moto.
Ndio.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na rami badala ya chokaa.
Alafu kisha wakasema nini?
Wakasema, haya na tujijengee mji
Wakasema na tujijengee mji na munara kifike wa.
na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Wakasema wanataka kujitafutia njia ya kufika mbinguni. Wababeli wakataka kujitafutia njia, hata sasa wanajitafutia njia ya kufika mbinguni. Wamekataa njia ambayo Mungu amepeana. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Hiyo ni kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Kwa hivyo njia ya kutufikisha kwa Baba ni Yesu Kristo. Babeli wakakataa, wakajitengenezea njia yao. Kwa hivyo malaika wa pili anasema Babeli umeanguka. Malaika anatueleza Babeli imeanguka. Babeli ya kwanza Nimrodi, ya pili unaposoma Danieli 1:1 ni ya Nebukadneza, na ya tatu ni gani? Ndio tunaingia jioni ya leo ambayo inakuja kuonyesha vile mambo yalivyo. Mtumishi, Babeli ya tatu ni Babeli gani?
Ndio.
Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Swali linakuja. Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Swali linakuja. Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Swali ndio hili. Kwa nini makanisa na mafundisho yamekuwa ni mengi? Hiyo ndio swali ya jioni ya leo. Kwa nini makanisa na mafundisho yamekuwa ni mengi? Ukitembea kila sehemu makanisa ni mengi kuliko mahoteli. Ukitembea, anza kuhesabu hapa panaitwaje? Songolo hii. Anza kuhesabu ni hoteli ngapi ziko hapa. Anza kuhesabu. Wewe anza kuhesabu hata ukiwa nyumbani kwako. Anza kuhesabu kwa vidole. Kuna moja iko pale, ingine pale. Anza kuhesabu makanisa Na uhesabu mahoteli hapa Songoloi uone ni gani nyingi. Hiyo ndio swali tunauliza jioni ya leo. Kwa nini makanisa na mafundisho yamekuwa ni mengi? Makanisa saa hii kila kunapokucha makanisa yamekuwa ni mengi kuliko mahoteli, na nimekuambia practically, anza kuhesabu hapa Songoloi. Soma mtumishi, Ufunuo 17 mstari wake wa kwanza. Soma.
Akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba,
Ehe. Tunaingia katika ujumbe wa malaika wa pili. Babeli umeanguka. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akafanya nini?
akanena nami akisema,
Akanena na Yohana akimwambia, anamwambia Yohana Patmo, njoo huku,
njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu,
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
ndiyo ambaye wafalme wa nchi zote, Kenya, Uganda, Tanzania, Zimbabwe, Amerika, Somalia, nchi zote wamezini naye.
nao wakao katika nchi
Wale wanaokaa katika nchi, wanadamu wa kawaida, raia wa kawaida, wewe pamoja nami, wamefanya nini?
wamelevwa na mvinyo wa uasherati wake.
Wamelevwa kwa mvinyo wa usherati wake. Soma.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Yaani ukiwa hata nyumbani kwako, si uchukue tu, hata kama hutaki, si uchukue tu kitabu chako ya Biblia, ufungue Ufunuo 17. Sasa tuko mstari wake ni wa 3. Soma tu, fungua tu Ufunuo 17 na uangalie mstari wake ni wa 3. Hapo ndio ujumbe wa jioni ya leo unatokea. Mstari wa 3 unasema namna gani?
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Alafu Yohana anasema aliona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
na alikuwa amejaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Alafu soma,
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
yule mwanamke, na ushike vizuri pointi hii, yule mwanamke ambaye Yohana Patmo aliona alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, na tutaonyesha kila kitu, hakuna kitu tutaacha. Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, alafu na nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
alikuwa amepambwa kwa dhahabu.
na kito cha thamani na lulu.
Ndiyo. Ehe.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo
kilichojawa na machukizo.
na machafu ya uasherati wake.
Yaani huyu mama anapofanya uasherati na wafalme wote wa dunia, anachukua uchafu anaweka katika kikombe, anaenda akinywesha wanadamu, anaenda akinywesha wanadamu. Chunga sana mkaaji wa Songoloi, usije kuwa umenyweshwa katika uchafu wa uasherati wake. Soma mtumishi.
Mstari wa 5, na katika kipaji cha uso wake
Ndio. Na Yohana akaona kitu kingine katika kipaji cha uso wake ya huyu mama, katika kipaji cha uso wake, maana alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kimejaa machafu na machukizo ya uasherati wake. Baada ya kufanya uasherati na wafalme wa dunia, anajaza katika kikombe hii, anaenda akinywesha wanadamu wote, hata Songoloi, Jaika, Kambi Turukana, wapi kule kote, kwa Muhindi, Eburu, Gilgil, Nakuru, anaenda akinywesha wanadamu wote, kila mtu anaenda akinyweshwa.
kwa muhindi wapi
Sasa chunga usije kuwa umenyweshwa. Na maandiko anasema katika kipaji cha uso wake, soma,
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina, alikuwa na jina limeandikwa la siri, yeye peke yake. Huyu mama yeye peke yake ndiye anajua maana hiyo jina. Alikuwa na jina limeandikwa la siri, yeye ndiye anajua. Ushike hapo, limeandikwa la siri. Jina gani?
Babeli mkuu, mama wa makahaba
Babeli Mkuu. Kwa hivyo huyu ni Babeli Mkuu kwanza, na ni mama wa makahaba wote, hata Wasongoloi wakiwemo. Ni mama wa makahaba, alafu
na machukizo ya nchi.
na machukizo ya nchi. Soma mtumishi.
Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Ndio Yohana anasema aliona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Nami nilipomuona
Yohana anasema alipomwona huyu mama,
nikastaajabu ajabu kuu.
Yohana anasema alistaajabu ajabu kuu.
Na yule malaika akaniambia,
Ndio yule malaika akamwambia Yohana,
Kwani kustajabu?
Kwa nini Yohana unastaajabu? Kwa nini wewe mkaji wa Songolo unastaajabu? Soma.
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu
Yesu anamwambia nitakwambia siri ya mwanamke huyu, na leo tutakwambia siri ya mwanamke huyu, alafu
na mnyama huyu amchukuae mwenye vichwa 7 na zile pembe 10.
na ya mnyama huyu, ndiyo na nini? Angalia kitu cha kwanza upate kuelewa. Yohana anapoonyeshwa mambo haya ni jambo ambalo lilimshtua zaidi akiwa katika kisiwa cha Patmo, mtumishi.
Ndio,
Maana Yohana anapoonyeshwa, anaonyeshwa ujumbe ambao wanadamu wanastahili kuelewa kipindi hiki cha mwisho, kabla historia ya dunia haijafungwa. Wanadamu wengi watafungiwa nje, maana wamekataa kusikia ujumbe huu. Oh, mimi siwezi enda kwa ile mkutano bwana, yule jamaa anatuingilia tu. Haya, tunakuambia ujumbe ndio huu. Wewe ukubali uokolewe, ukatae upotee milele. Ujumbe Yesu anataka watu waelewe, na ndio sababu unaona watu walidanganywa. Hata sasa watu walidanganywa. Kitabu cha Ufunuo huwezi ukaelewa watu. Nilisikia nabii mmoja mtumishi anaambia watu kitabu cha Ufunuo ni kigumu, lakini anapowaambia hivyo anawadanganya, anaambia unajua huyu mnyama atakuja kukula waumini wa kanisa lake.
ndio,
Nikacheka sana. Hajaambia watu mnyama ni kitu gani, hajaambia watu huyu mwanamke ni nani. Unaona, yeye amekuja tu na watu wamekuja wakadanganywa, wakaambiwa huwezi ukaelewa kitabu cha Ufunuo, maana kitabu cha Ufunuo ni kitabu kimefungwa na kitabu cha Danieli ni kitabu kimefungwa. Wacha tuangalie, wacha tufungue tu mtumishi.
ndio,
Tuanze na kitabu cha Danieli 12 mstari ni wa 4. Anzia pale tuone inakuwa kuaje, ama watu wanasikizia Biblia ama vipi? Mungu mwenyewe anafunua na anaweka haki na anaweka kweli kwa wanadamu wapate kuelewa na maandiko. Yesu aliwaambia wanafunzi Mafarisayo katika Mathayo 22:29 akawaambia mwapotea kwa kuwa mwajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Wanadamu wengi wamepotea, wanadamu wengi wamepotezwa. Kwa sababu gani? Hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Sasa watu wengi wamedanganywa. Kitabu cha Danieli kilifungwa na kitabu cha Ufunuo kilifungwa. Wacha nikufichulie siri siku ya leo. Kitabu cha Ufunuo ni mwendelezo wa kitabu cha Danieli. Ndio sababu Biblia peke yake, mtumishi, Biblia ndio kitabu peke yake duniani kinaanza na mwanzo na kinaisha na kitabu gani?
ndio. Mwisho. Oh, Ufunuo. Mwanzo, Ufunuo.
Barikiwa sana. Biblia ndio kitabu peke yake. Vingine utaona kinaanza beginning, kinaanza na end. Lakini kitabu cha Biblia ndio kinaanza na mwanzo na kinaisha na Ufunuo. Ufunuo inafunua Biblia yote. Ufunuo inafunua kitabu cha Danieli. Soma mtumishi, sikiliza.
Danieli 12 mstari wa 4.
Soma.
Lakini wewe Danieli,
Danieli alitaka kufahamu mambo aliyoyaona, pembe mdogo, vitu kama hiyo. Akaambiwa wewe Danieli.
yafunge maneno haya
Danieli akaambiwa yafunge maneno haya na ukayatia muhuri.
ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Ndio akaambiwa mpaka wakati wa mwisho.
Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka.
Kwa hivyo Danieli alipotaka kufahamu, alipotaka kuelewa, aliambiwa hapana, yatie maneno haya muhuri mpaka wakati wa mwisho. Sasa tunauliza maswali, wakati wa mwisho umefika ama namna gani? Mtumishi, Danieli akataka sana. Soma mstari wake ni wa 8 tena hapo hapo. Danieli 12 mstari wake ni wa 8. Danieli alitamani sana. Soma.
Nami nalisikia, lakini sikuelewa.
Ndiyo.
Ndipo nikasema,
Danieli akasema,
Bwana wangu,
akauliza, ee Bwana wangu,
mwisho wa mambo haya utakuwaje?
akauliza mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Akasema, enenda zako
Akasema, akaambia Danieli, nenda zako,
Danieli, maana maneno haya yamefungwa
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri
na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
hata wakati wa mwisho. Sasa wakati wa mwisho, je, kitabu hiki kimefungwa ama namna gani? Ufunuo 22 mstari wake ni wa 10. Maana watu wanaambia watu, wahubiri wengi, manabii wengi na kesho tutaangalia manabii wa uongo wote, mmoja baada ya mmoja tutamweka hapa kwa screen hapa bila uoga. Kesho kila mmoja tutamweka hapa. Manabii wote wa uongo tunawaweka hapa.
Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Angalia, anaambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kitabu cha Ufunuo, soma.
Kwa maana wakati umekaribia.
Kumbe tuko kipindi cha mwisho. Kipindi cha mwisho lazima kila jambo lifunuliwe. Mtumishi, Ufunuo ni kitabu ambacho kinafunua mambo mengi.
Ndio, ndio.
Na Yohana anapoonyeshwa mnyama akitoka ndani ya bahari na mwanamke ameketi juu ya mnyama yule, kuna mambo fulani lazima tuweze kuelewana, lazima tukumbushe watu, maana mnyama huyo anatoka ndani ya bahari. Bahari inasimamia nini kwa mujibu wa unabii? Tunauliza Yohana huyo, Ufunuo 17 mstari wake ni wa 15. Tunaanza kufunua jambo moja baada ya nyingine pole pole. Soma mtumishi.
Kisha akaniambia, yale maji mengi uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ndiyo, ndiyo. Alafu alafu alafu. Kwa hivyo maji katika unabii yanasimamia watu. Maji katika unabii wa Biblia yanasimamia watu. Unajua kila kitu lazima uweke kwa correct bearing. Maji katika unabii yanasimamia watu. Kwa hivyo kama yale maji ambayo mwanamke na huyu mnyama alikuwa amekaa ni watu, ina maana hata mnyama si mnyama wa kawaida, ni mnyama wa kiunabii. Mnyama naye anasimamia nini? Danieli 7 mstari wake ndio 23. Mnyama naye anasimamia nini? Danieli 7:23. Tunaenda polepole. Danieli 7 mstari wa 23. Maji yanasimamia watu, mnyama naye anasimamia nini? Soma.
7:23.
Ndiyo,
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
akanena hivi akizungumzia mnyama wanne ambaye Danieli alikuwa ameonyeshwa.
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kwa hivyo maji anasimamia watu, mnyama anasimamia ufalme. Mnyama, maji anasimamia watu, mnyama anasimamia ufalme. Kama mnyama naye anasimamia ufalme, ina maana hata huyu mwanamke si mwanamke wa kawaida, lazima kuna kitu anasimamia. Maana mnyama anasimamia ufalme, maji yanasimamia watu. Je, mwanamke naye anasimamia nini? Wakati Biblia inavyofundisha mtumishi, watu wapate kuelewa correct bearing yake inatupeleka wapi?
Ndio,
Mnyama, ufalme, maji, watu. Je, mwanamke naye anasimamia nini katika Bible prophecy? Katika unabii wa Biblia mwanamke anasimamia nini? Sikiliza vizuri, mwanamke anasimamia nini katika unabii? Mtumishi, uko wapi?
ndio.
Uko wapi?
Mimi
Maana maandiko ni mengi, unaweza angalia moja. Wewe ni mwanafunzi wa unabii.
21:9.
Barikiwa Ufunuo 21:9. Tunaanzia hapo, tuko Ufunuo. Maandiko ni mengi. Mwanamke anasimamia nini katika unabii wa Biblia? Soma 7. Tumishi.
Ndio leo nilikuwa ndio 21:9.
21. 21. Ndio.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi,
Sio? Ndio. Alafu akisema nini? Akasema njoo huku, akizungumzia bibi harusi. Angalia, anamwambia nitakuonyesha yule bibi harusi.
mke wa mwana kondoo.
Na ndio sababu unaona katika maandiko wanawake ni wawili katika unabii. Mwanamke wa Ufunuo 12 mwanamke safi, na mwanamke wa Ufunuo 17 mwanamke kahaba. Kwa hivyo anamwambia nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, mwanamke anasimamia kitu gani mtumishi?
Ndio
Ushahidi wa pili, Wakorintho wa pili 11 mstari wake ndio wa pili.
wa pili 11.
Ushahidi wa pili, mwanamke safi na mwanamke kahaba. Mwanamke safi na mwanamke kahaba. Ufunuo 12, Ufunuo 17. Leo tuna focus katika Ufunuo 17, mwanamke yuko kahaba. Lakini maandiko yanatufundisha, yanasema mwanamke anasimamia kitu gani katika unabii? Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa pili. Soma mtumishi.
Maana nawaonea wivu,
Tunathibitisha polepole. Na waonea wivu. Paulo anasema ndio.
wivu wa Mungu, kwa kuwa nalimpozea mume mmoja,
Naliwapasia mume mmoja
naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Kristo bikira safi. Mtumishi.
Ndio
Kwa hivyo Paulo anasema anaonea wivu ili amletee Kristo bikira safi. Aya.
Maandiko kumbe yako wazi na yako polepole hivi. Amletee Kristo bikira safi. Sasa Paulo anazungumzia kitu gani kwa uhakika kuhusiana na bikira safi huyu mtumishi?
Ndio.
Waefeso 5 mstari wake 25. Sasa hapo ndio anapasua mbarika. Tuelewe mwanamke anasimamia nini katika unabii. Waefeso 5 mstari wake 25. Soma mtumishi.
Enyi waume,
Sikiliza, enyi waume, na usikie mwanaume yoyote uko hapa. Enyi waume,
wapendeni wake zenu
wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
akajitoa kwa ajili yake.
Kwa hivyo maandiko yanasema, enyi waume, hata mimi nikiwemo, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kristo ni mmoja, kanisa lake ni moja, yaani mwanaume mmoja na mke mmoja. Si mwanaume mmoja lakini uko na wanawake wanne watano, mmoja Songoloi, mwingine Jaika, mwingine Nakuru. Na unasema unajua mimi ni ndume bwana, unajua mimi ni ndume, mimi ni ndume, mwingine Nairobi, mwingine huko, mwingine ala. Ukitembea mahali unaambia, ukiona mtu ako na mke mmoja na wewe usiongee mbele ya wanaume, hapana, wewe si mwanaume, hapana. Wewe si mwanaume. Mwanaume wa kweli ni yule aliye na mke mmoja. Ama nimeongea makosa mtumishi?
Ni kweli kabisa, dhahiri.
Mwanaume wa kweli ni yule aliye na mke mmoja. Ndio sababu maandiko yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Kwa hivyo kanisa moja na Kristo mmoja, mwanamke mmoja na mume mmoja. Mwanamke anasimamia kanisa katika unabii wa Biblia. Tunamuuliza Paulo, hilo jambo unaweza thibitisha? Mstari wa 32, soma
30 hapo hapo
hapo hapo ulikuwa unasoma mtumishi. Kwa hivyo wanaume msikie, mwanaume una mke mmoja. Ukiwa na wanawake wawili usijaribu kusema wewe ni mwanaume, hapana. Hapana, huwezi kuwa mwanaume. Wanaume, mwanaume mmoja, mke mmoja. Kama Kristo mmoja na kanisa moja. Hiyo ndio utaratibu wa maandiko.
31 na 32.
32 anathibitisha mwanamke anasimamia kanisa, mwanaume anasimamia Kristo. Anathibitisha kabisa, soma.
Siri hiyo ni kubwa,
Paulo anasema siri hiyo ni kubwa.
ila mimi
Paulo anasema ila mimi
nanena habari ya Kristo na kanisa.
na nena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo Paulo anaposema waume upende mke wako, anazungumzia habari ya Kristo alivyolipenda nini?
Kanisa.
Kanisa lake. Mwanamke anasimamia kanisa. Oh, tukishaelewa hivyo inakuwa ni polepole vizuri. Kwa hivyo mwanamke anasimamia kanisa, lakini kuna taabu hapa. Huyu mwanamke ni mwanamke kahaba. Hapo kuna shida. Hili kanisa ni kanisa kahaba. Aya, huyu mwanamke ni kahaba, hili kanisa ni kahaba. Aje mwanamke kwani anakuwa kahaba wakati gani? Mwanamke anakuwa kahaba wakati gani? Ezekieli 16:32. Ezekieli 16:32. Ni wakati upi ama ni kipindi kipi unasema mwanamke ni kahaba? Ni kipindi kipi? Ezekieli 16 mstari wake ni wa 32. Tunaenda polepole tu, na kama uko na swali unaleta swali lako. Huyu mwanamke ni kahaba, yaani hili kanisa ni kahaba. Ni wakati upi mwanamke anahesabika kuwa kahaba? Ezekieli 16:32, soma.
Mke wa mtu
Sikiliza. Kumbe kahaba, maandiko yanasema ni mke wa mtu.
azinie
Mke wa mtu azinie.
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Ushike point hiyo vizuri na uvute hiyo. Andiko linasema mke wa mtu ni mwanamke aliyeolewa halali, ako na mume wake, lakini anakaribisha wageni badala ya mume wake. Huyo ni kahaba kulingana na maandiko matakatifu. Mwanamke akianza kukaribisha wageni, mpango wa kando wamebatiza hivyo. Mwanamke akianza kukaribisha wageni naye ako na mume wake halali wa ndoa, huyo anahesabika ni kahaba. Kwa hivyo kanisa hili ni kanisa kahaba, limeacha mume wake likaanza kukaribisha wageni. Kanisa hili linaitwa kanisa kahaba. Mtumishi, mume wa kanisa ni nani?
Ndio.
Isaya 54:5. Mume wa kanisa ni nani ambaye mwanamke huyu ameacha? Sikiliza hapo, Isaya 54 mstari wake ni wa 5. Oh, kumbe mwanamke huyu ni kahaba, Na ameacha mume wake halali wa ndoa. Sasa mume wake halali wa ndoa ambaye amemwacha ni nani? Isaya 54 mstari wake ni wa 5, soma.
Kwa sababu muumba wako, wako,
Weka microphone, weka mic kwa mdomo. Hapo mtumishi soma.
kwa sababu muumba wako
Maandiko yanasema kwa sababu muumba
ni mume wako,
wako ni mume wako, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Alafu ndilo
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Kwa hivyo Mungu ndiye mume wa kanisa, mtumishi.
Ndiyo,
Kristo ndiye mume wa kanisa, na kanisa hili limeacha mume wake halali wa ndoa.
ndiyo,
Kanisa hili limemwacha Kristo. Kanisa hili limemwacha kabisa, likaenda mbali. Ndio sababu Yohana anapoangalia anasema kanisa hili ni kanisa kahaba, limeachana na mume wake halali wa ndoa. Limemwacha kivipi? Limeachana na mume wake halali wa ndoa, limemwacha kivipi, mtumishi?
ndiyo.
Kanisa hili limeacha mume wake halali wa ndoa. Swali, limemwacha kivipi? Kristo ni nani? Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza. Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza. Tunaenda polepole tu. Limemwacha Kristo kwa njia gani? Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza. Kanisa hili ni kanisa kahaba, limeacha mume wake halali wa ndoa. Limemwacha kivipi? Limeacha Kristo, limemwacha aje? Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza, soma.
Injili.
Yohana Injili 1:1.
Hapo mwanzo
Maandiko anasema hapo mwanzo.
kulikuwako na neno,
Andiko linasema hapo mwanzo kulikuwako na neno.
naye neno alikuwa kwa Mungu,
Na uelewe lugha hiyo vizuri. Andiko lichosema nalo neno, hapana. Andiko linasema naye neno, ina maana ni nafsi iliyo hai. Naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno. Kwa hiyo maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo kanisa hili limemwacha Kristo ambaye ni neno. Mtumishi, sehemu ya kwanza unaposema neno ameachwa, ameachwa kwa njia gani?
Ndiyo.
Maana Yesu ndiye neno. Kanisa hili limemwacha aje? Waebrania 7 mstari wake ndio 20. Limemwacha aje? Limemwacha Kristo aje? Angalia, limeacha neno aje? Na mambo mengine ambayo yako hapo. Limeacha Kristo aje? Waebrania 1, Waebrania 7 mstari wake ndio 20, samahani sana. Waebrania 7 mstari wake ndio 20. Nasema aje Biblia?
Waebrania 7:20 yasema, na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo.
Ndio. 20 hiyo unasoma 7 7:20.
Ndiyo.
Hebu soma 7:20 na ngapi? 7:20 na Waebrania 7 7:20. Waebrania 7:20. Tunashukuru Mungu kwa tupatia nafasi hii.
24, 25 yasema okay.
25, 7:25. Asante, mbarikiwa sana. Limeacha neno. Kanisa hili limeacha neno kwa njia gani?
Naye kwa sababu hii,
Tukisema kanisa limeacha neno, lazima tuelewe inazungumzia katika sehemu gani. Kanisa hili limeacha neno ambaye ni Kristo. Aje 7:25 kitabu cha Waebrania. Kwa sababu hii Kristo
aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yeye yu hai
Ndiyo. Maana yeye Kristo yu hai siku zote.
siku zote awaombee.
Kwa hivyo Kristo yuko hai kulingana na maandiko siku zote ili apate kutuombea. Yesu Kristo ndiye mwombezi wetu. Kristo ndiye anayetuombea sisi. Kwa sababu gani Kristo ndiye anayetuombea sisi? Ni kwa sababu Kristo hakutenda dhambi, ndio sababu ndiye ana qualify kutuombea sisi. Warumi 8:34. Yesu ndiye ana qualify kutuombea kwa sababu gani? Hajatenda dhambi. Yesu hakufanya dhambi, hata ile haijawahi onekana kinywani mwake. Ndio sababu ndiye peke yake anayestahili kutuombea, Yesu Kristo. Ndio maandiko anasema kwa sababu hii Yesu ndiye anayetuombea. Kwa nini? Yeye hakutenda dhambi. Soma mtumishi.
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ehe.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkononi wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Sawa? Ndio. Hey. Ndio. Ehe. Kwa hivyo Kristo ndiye anayetuombea kwa sababu hakutenda dhambi. Ndio maana hata siku moja Yesu akaambia Mafarisayo, ni nani miongoni mwenu ananishuhudia kwamba nina dhambi? Hakuna aliyesimama kushuhudia dhambi ya Yesu. Hata sasa hakuna anayeweza kusimama akashuhudia Yesu alitenda dhambi hii na dhambi hii. Hakuna. Kwa sababu Yesu katika hali zote peke yake ndiye hakutenda dhambi. Katika kula kwa Yesu hakula kama mwenye dhambi. Katika kutembea, katika kuongea, katika kuvaa, hata katika kuketi, Yesu hakutenda dhambi. Peke yake ndiye ana qualify kuwa mwombezi wetu, Yesu Kristo peke yake. Lakini wengine wote, Warumi 3:23, wengine wote hawawezi wakafika pale sehemu ya kuombea, hawawezi. Mimi siwezi nikakuombea kwa Mungu, hapana. Tunaketi, tunapiga magoti, tunaombea. Mimi siwezi. Mwombezi wetu kwa Baba ni mmoja, naye ndiye Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Yeye hajawahi tenda dhambi, wala mpango wa kufanya dhambi hauko. Lakini wengine wote wametenda dhambi. Soma mtumishi.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Maandiko yanasema kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu,
wanahesabiwa haki bure kwa neema,
wanahesabiwa haki bure kwa neema
kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
ulio. Kwa hivyo wengine wote, Mhubiri 7:20, Mhubiri 7:20, enda pale. Wengine wote wamefanya dhambi. Kwa hivyo kama wamefanya dhambi, hakuna anayeweza kuombea mwingine. Ndio sababu unaona Yohana wa kwanza 2:1 inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hivyo Kristo peke yake ndiye anaweza kutuombea dhambi. Yesu Kristo ndiye anaweza kutuombea. Hakuna mwanadamu anaweza kutuombea, Yesu peke yake. Maana wengine wote wametenda dhambi. 7:20 Mhubiri.
Bila shaka
Maandiko yanasema bila shaka,
hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
na hiyo ni Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani. Wacha hivyo watu wanasema, oh, unajua mimi sijafanya dhambi, mimi niko sawa. Maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maandiko yanazungumza, yanasema hakuna mwanadamu hapa duniani, soma mtumishi,
ambaye afanya mema
ambaye anafanya mema.
asifanye dhambi.
Hakuna hata mmoja, hakuna. Wote wamefanya dhambi. Ndio sababu wote waliofanya dhambi wanahitaji mmoja apate kuombea, mpatanishi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kanisa hili limemwacha Kristo kwa njia ya upatanishi. Kanisa hili, wakati Danieli ameonyesha kanisa hili ni kanisa lililoinuka. Ndio sababu unaona ni kanisa limekalia mnyama. Mnyama huyu ni mnyama wa Kiroma huyu, Vatican. Kanisa hili ni kanisa la Kiroma. Ndio sababu unasikia mwanamke huyu uliyomwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya ufalme wa dunia yote. Kwa hivyo kanisa hili ni kanisa lililoinuliwa na ufalme wa Kirumi, kanisa Katoliki. Ndio limechukua nafasi ya mwanadamu kuombea mwanadamu mwenzake, jambo ambalo haliwezekani, maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sehemu ya kwanza, kuacha Kristo, kuacha neno ni kuchukua sehemu ya upatanishi, sehemu ya kuombea. Ichukua sehemu ya mpatanishi, ikaweka mwanadamu pale, ndio anachukua sehemu ya kupatanisha wanadamu na Mungu. Imeweka mwanadamu pale, ndiye anayewaombea. Imeweka mwanadamu pale, ndiye anadai kusamehe dhambi. Sehemu ya pili, kukataa neno, kukataa Kristo. Imekataa aje? Imekataa. Soma Danieli 11 mstari wake 31. Imekataa Kristo kwa kuangusha kweli, tuliona. Imeangusha kweli hata nchi, hata chini. Na kweli tuliona katika maandiko matakatifu ni neno la Mungu ambalo ni Biblia. Ikaacha Biblia. Kanisa hili likaacha Biblia katika mambo mengi. Kwa mfano, iliacha Biblia kivipi? Mtumishi, Timotheo wa kwanza 3:1 imeacha Biblia kivipi?
Ndio
Achana na hiyo ingine, wameshaandika watasomea nyumbani.
Timotheo
Timotheo wa kwanza 3:1, kanisa hili la kahaba, kanisa hili maandiko anasema Limekufuru, limechukua majina makufuru. Soma mtumishi.
Ni neno la kuaminiwa
Maandiko anasema ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu kama huyu mzee unamuona hapa, Papa Pope.
atamani kazi njema.
Na ni kweli ukitamani kazi ya askofu unatamani kazi njema, lakini masharti ni gani? Soma.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Basi jambo la kwanza, imempasa askofu awe ni mtu asiyelaumika, asipatikane na lawama yoyote. Lakini ukiangalia kanisa hili, maaskofu wake wote sahii wako na lawama nyingi, wanalaumika sana tena sana. Ukienda kila sehemu unasikia sijui imekuwa namna gani, imekuwa hivi, wamenyanyaswa, sijui wamenyanyasa akina nani. Anapaswa askofu asiwe mtu wa kulaumika, yaani asilaumike kwa vyovyote vile. Alafu mtumishi,
mume wa mke mmoja.
qualification number 2, askofu inapaswa awe mume wa mke mmoja. Swali, mke wa huyu nani anamjua? Tuseme first lady wa Vatican, ni nani anamfahamu? Na unaona kuna pete, ndio sababu unaona amechukua sehemu ya Mungu, anasema we hold upon this earth the place of God Almighty. Huyu mzee ameshikilia sehemu ya Mungu hapa duniani. Huyu mzee, nikakwambia huyu ni mzee hatari sana kuliko ukoma huyu. Ukiangalia machafuko yote yanafanyika duniani yanaanzia hapa kwa huyu mzee. Vituko vyote vifanyika duniani vinaanzia hapa. Kwa nini? Yeye ndiye anaidhinisha. Analaumika sana. Ni mtu ambaye maandiko yanasema hata asizoelee ulevi, lakini anapokuja kupitia kwa vitabu vyake anakuja anasema hata ulevi ni sawa. Chukua katekisimu mtumishi, ukurasa 142. Anasema hata ulevi ni sawa, na ninakuwekea picha hapa, amelewa kabisa, ninakuwekea video saa hii. Yaani asilaumike, iwe kwa ulevi, iwe kwa ukahaba, iwe kwa nini, yaani angalia, na ni vitu vya ajabu. Ukitembea huku utashangaa. Mtumishi umefika ukurasa wa 142 inasema namna gani?
Niko
Soma cover kwanza, cover ya hicho kitabu kinaitwaje?
katekism ya maswali na majibu
Hiyo inaitwa Katekisimu ya maswali na majibu. Aha.
inatokana na katekism ya Kanisa Katoliki
Soma.
ya J Bavera.
Hiyo ingine jana. Enda tu kwenye posti sasa, ukurasa wa 142. Angalia. Yaani nasema askofu asikuwe ni mtu mwenye kuzoelea ulevi. Angalia. Tena awe ni mume wa mke mmoja. Sasa yeye anapokuja kufundisha watu anawaambia namna gani?
Swali la 181.
Ndiyo.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Ehe. Ndio huyu nimekuwekea sasa, ngoja utaona huyu ni pope huyu. Huyu ni pope. Utaona vile amelewa hapa sasa hivi. Angalia, wanauliza katika katekisimu, je, ni kufanya nini?
Ni makosa kunywa pombe na kuvuta sigara?
Wanauliza ni makosa kunywa pombe na kuvuta sigara, alafu jibu hey.
Jibu, si makosa kunywa pombe na au kuvuta sigara.
Ati wanajibu aje?
Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Ati wanajibu aje?
Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Tembea mahali popote, mahali kuna kanisa ili mtumishi. Ni kipindi utakutana hata padri mwenyewe anatembea akishika ukuta kama amelewa, anatembea akiwa hivi. Na ni kiongozi wa kanisa. Amelewa. Ndio sababu unaona katika vitabu vyao inasema si makosa kunywa pombe ama kuvuta sigara. Siku moja kuna rafiki yangu baba yake alikuwa amelala, mtumishi.
Ndio?
Kwa lugha ya kawaida alikuwa amekufa. Sasa tukaenda kwa sababu ni rafiki yetu kumsindikiza ili aweze kutoa baba yake mochari. Tuko pale Kenyatta, mtumishi.
Ndio?
Tukiwa pale tukaambiwa padri karibu anakuja, misa ya wafu ianze. Ukatuni wa hali ya juu. Tukiwa pale tukaona gari inaingia. Mimi nikiangalia naona huyu mtu si ni mlevi, macho mekundu. Asubuhi asubuhi, yani bado ako na hangover, anakuja. Kasikia anasema wewe huyo amefika. Ala, kaulizana kivipi? Kutoka ndani alikuwa anavuta sigara. Amekuja, amekunja, akaweka ndani ya koti, alafu akachukua nguo, sasa akavaa hii nguo kama hii, akavaa, akakuwa ameokoka sasa, anatembea mikono iko hapa. Yaani ameokoka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Lakini mimi nikiangalia huyu jamaa alikuwa anavuta sigara. Ndio sababu unasikia wanasema si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara. Angalia, ndio sababu unaona katika kanisa hili ulevi haujakatazwa. Wewe kunywa, hata ukipenda weka baa, ukipenda nunua chupa zote, Weka kwa nyumba, we kunywa. Bora usikose kwenda misa na uende kipaimara na tasbihi, inaitwa tasbihi ama kitu gani ile?
Ndio hiyo.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombe. Ndio sababu unaona ni mlevi, hawezi akajiuliza swali, Mungu akiwa na mama itakuwaje? Sasa na saa kufa kwetu, amin. Ndio huyu mzee, unaona huyu mzee akiwa hapa, wameenda
Benedict XVI received a surprise from his homeland for his 50th birthday.
kumtembelea Pope.
He was visited by the Bavarian Prime Minister, who brought him a basket of bread from Germany.
Sasa huyu Pope wameenda kumsalimia, kumtembelea vizuri, wamemletea keki pale. Ndio hiyo. Sikuja uangalie bwana. Wacha kusema oh, yule mtu anatuingilia. Huyu ni Pope huyu. Huyu si kasina, huyu ni Pope. Shauri yako ukisema wao anatuingilia. Unaona? Ameletewa mkate. Ndio hiyo.
In addition to the sweets, the Pope enjoyed a few minutes at the entrance of his music, dancing, and typical costumes, reminding him
Unaona? Ndio hiyo kanisa. Wanaenda kwanza muziki kwanza. Wanaenda muziki kwanza. Unaona? Muziki kwanza. Ndio hiyo muziki. Ndio hiyo, ala, wacha tuongeze watu wasikie. Ndio hiyo muziki. Pope badala ya kuimbiwa nyimbo za kwaya, anaimbiwa muziki.
As every good party, he could not miss the toast with his beer.
Ah, angalia ndio hiyo. Pombe ndio hiyo. Aya. Pombe ndio hiyo. Ndio hiyo ameletewa. Wewe mzee, ndio huyu. Ndio sababu unasikia kitabu haijakataa mtumishi.
Ndio.
Ndio huyu Pope, ndio huyu na pombe. Ama hii ni juisi ya miwa. Ala? Ndio huyu hapa. Hajakunywa. Ngoja akikunywa utasikia vile ataongea. Amelewa kabisa. Ala? Angalia. Ndio huyo hapo. Pombe ndio hiyo kabisa. Ndio hiyo pombe.
Bayern ist schön von der Schöpfung her.
Angalia ashalewa.
Also ganz schön doch erst dass die Kirchtürme da sind, die Häuser mit den Balkonen, mit Blumen.
Sasa anasema nini huyu jamaa?
Bayern ist schön von der Schöpfung her.
Sasa unasikia anasema nini?
His beer in hand.
Pope ndio huyo amelewa. Mzee ongea tusikie.
Bayern ist schön von der Schöpfung her. Also ganz schön doch erst auch, dass die Kirchtürme da sind.
21 Methali. 21 Methali. Kwa sababu unaona amelewa, lakini amevaa nguo za kanisa, anasema ni mtu mwongofu na anasema anasimamia sehemu ya Mungu hapa duniani. Mungu huwezi ukamlinganisha na ulevi. Paulo anasema, andika hiyo. Wakorintho wa kwanza 6:9 anasema walevi hawataingia mbinguni. Huyo mzee haingii. Baki ukisema huyu mtu anahukumu sana. Baki kusema huyu mtu anahukumu sana. Maandiko yanasema mlevi mbinguni haingii. Mmoja ndio huyu. Soma mtumishi.
Mvinyo hudhihaki,
Maandiko yanasema mvinyo udhihaki,
kileo huleta ugomvi,
kileo huleta ugomvi,
na akosaye kwa vitu hivyo
akosaye kwa vitu hivyo.
hana hekima.
Ndio sababu unaona madhara ya pombe. Mtu anapolewa, hata hii songoloi, mtu akilewa unashangaa huyu mtu ni nini namkula huyu mtu. Sasa wewe jiulize, huyu alijipata aje hapo? Pombe, pombe, huyu alijipata aje hapo? Kama angelewa angejipata hapo?
Bure.
Angalia huyu mtu, na ni baba ya mtu huyu. Angalia mahali alipo. Yeye alienda hapo, maana Biblia inasema mvinyo vyake. Yeye akienda kulala hapo, aliona analala kwa mattress ile kubwa 6x6 ile kubwa, kumbe ni miiba. Haya, na kanisa hili linakubaliana na vitu kama hivi. Wewe lewa, wewe vuta bangi, wewe fanya vitu vyako vyote, bora usikose kwenda misa. Hiyo usikose, maana misa ni muhimu sana. Fanya vitu vyako, bora usikose kwenda hapo. Ndio huyu huyu ndio alikuwa amelewa pale, kama huko angalia vizuri, ndio huyu huyu. Wanasema we hold upon this earth the place of God Almighty. Ndio sababu unaona wanakufuru na kuingilia maswala mengine ya kupotosha mtumishi.
Ndio.
Ndio sababu unaona walikataa mpaka amri za Mungu, walivunja amri ya pili wakaondoa. Ndio sababu unaona madhara ya ulevi na mambo mengine. Unaona mzee wa miaka 70 anacheza na doli. Uliona wapi hiyo? Na watu dunia yote wakakorogwa, hata wengine wa Kristo wengine wakaingizwa hapo.
Baby Jesus. Wanaanza kufundisha watoto hivyo, wanashona doli, wanaenda kununua doli. Na kweli mama akiangalia ananunua doli, lakini anaanza kuimbia aje? Baby Jesus I love you. Mtoto akikua anajua Yesu ni aina ya doli, anajua hivyo. Unaona mzee kama huyu anafanya ibada ya doli. Angalia, Mungu alikataa. Mungu alikataa vitu kama hivi. Ndio sababu tukaona juu ya kanisa hilo St. Peter Square kumejaa midoli huko juu, simiti zimepakwa rangi, watu wakaingizwa kule katika ibada potovu. Maandiko akasema Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Angalia, kanisa hili limekataa mambo mengi. Sikiliza, Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Kanisa hili, kanisa kahaba, kanisa la Roman Catholic hili. Hii hatari sana.
17.
17 mstari wake ni wa 3. Mimi hata unichukue sasa nipeleke pale ile kubwa iko pale Nakuru, nitahubiri hivi hivi tu na nitaweka hii picha. Na niseme ukiwa na swali njoo uniulize, hata padri njoo. Soma mtumishi. Na tumesema kesho tunakuja kuweka manabii wote wa uongo hapa. Soma mtumishi.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba, pembe 10.
Aha. Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Na alafu ndio.
Na mwanamke yule
Angalia kitu fulani hapa. Mwanamke yule
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Na ujue zambarau ilikuwa inavaliwa. Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu.
na kito cha thamani na lulu.
Alafu ndio.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa amepambwa kwa nguo ya rangi ngapi mtumishi? Ya zambarau na kuna rangi ngapi ameacha hapo?
ya zambarau nyekundu.
Angalia. Maana kazi ya ukuhani, kanisa ilipokuja likachukua sehemu ya ukuhani, na hatuna kuhani mwingine hapa duniani. Kuhani tulio naye kulingana na kitabu cha Waebrania 8 ni Yesu Kristo. Naye yuko wapi? Katika hekalu la mbinguni. Yesu Kristo ndiyo kuhani mkuu. Hakuna kazi ya ukuhani. Yesu alipokufa msalabani, kazi ya ukuhani iliisha hapa duniani. Yesu mwenyewe akawa ndiyo kuhani mkuu. Ukisikia duniani sijui kuna tuko na kuhani wetu, tuko na kuhani, tuko na priest wetu, ujue hiyo ni uongo na ni uongo kabisa. Utumishi.
Ndio
Makuhani walikuwa wanavaa nguo ya rangi ngapi? Angalia kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka 28 anzia mstari wake ni wa 4. Kutoka 28 mstari wake ni wa 4. Angalia mahali huyu aliangukia. Amevaa zambarau na nyekundu na kuna rangi ameacha, na nitakuonyesha ni rangi gani aliacha na ilikuwa inasimamia nini na ni kwa sababu gani. Soma mtumishi.
28
Mstari wake ni wa 4 na 5.
4 na 5 inasema, na mavazi watakayovaa
Ndio. Mavazi atakayovaa ambayo ni kuhani. Soma.
ni haya: kifuko cha kifuani
Ni gaya gani? Kuhani alikuwa na kifuko cha kifuani na naivera na joho,
na naivera na joho na kanzu ya kazi na ya urembo na kilemba
na kanzu ya kazi ya urembo, alafu na kile aya na kilemba. Kilemba ilikuwa inavaliwa na makuhani, sio mtu wa kawaida. Na hivi vitu vyote mtumishi, joho, hiyo kikanzu na hiyo ilikuwa inavaliwa na makuhani peke yake, sio Israeli yote.
na mshipi.
Ngoja kidogo, nataka nirudie.
Ndio
Kilemba, kanzu, naivera, joho ilikuwa inavaliwa na kuhani peke yake, sio Israeli nzima. Lakini saa hizi utembee duniani utapata watu wamevaa kanzu, wengine wamevaa kilemba. Ukimuuliza yeye ni kuhani, anakuangalia na meno, ana habari yeye ako pande gani? Kilemba ilikuwa inavaliwa na kuhani na kanzu ilikuwa inavaliwa na kuhani, na nitakuonyesha ilikuwa inafanya kazi gani. Sio kutembea tembea nayo kila mahali ukienda. Ukitembea unaonekana uko nacho, ukienda uko na haiko hivyo. Kulingana na maandiko ilikuwa ya kuhani peke yake. Mtumishi, naomba nieleweke.
ndio ndio
Hiyo nguo ilikuwa inavaliwa na kila mtu.
ilikuwa ni ya makuhani.
Ilikuwa ni ya makuhani. Kama wewe si kuhani, ilikuwa ni marufuku kutembea na kilemba. Wako Walawi 16.
Tunarudi hapo mtumishi.
Ndio
Walawi 16 soma mstari wake ni wa 4. Angalia. Kilemba na mavazi mengine ilikuwa makuhani peke yake, haikuwa ya kila mtu. Ukitembea hata kwa gari, aya, uko na kilemba. Ukienda hata kwa bank, kuna mtu kwa bank pale na kilemba. Sio hivyo. Maandiko ilikuwa inasema ni ya makuhani peke yake. Soma mtumishi. Walawi 16:4.
16:4 yasema ataivaa ile kanzu takatifu.
Ndio. Kuhani anapoingia katika patakatifu akienda kutoa kafara, mtumishi, alikuwa anaenda na ng'ombe ama mbuzi, alafu maandiko yanasema ataivaa ile kanzu takatifu. Ina maana hakuwa nayo nyumbani. Usielewe vizuri.
Ndio nyumbani
Ina maana hakuwa nayo wapi? Wakati anaingia katika hekalu ndio ataivaa ile kanzu, alafu
ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
ndio sawa, ndio ndio ile kilemba atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kwa hivyo alipokuwa akiingia ndio alikuwa anavaa hivyo vitu.
Na
Akitoka nyumbani alikuwa anakaa hivyo kivyake tu, kama ni kutembea anavaa mavazi yake ya kawaida. Lakini wakati anaingia katika hekalu ndio alikuwa anafanya nini mtumishi? Anavaa hayo mavazi, kilemba, kanzu, mshipi, hiyo vitu alikuwa anavaa.
hayo
Na akimaliza huduma, je, alikuwa anaenda nayo nyumbani? Mstari wa 23 hapo hapo mtumishi. Mstari wa 23 alikuwa anaenda nayo nyumbani.
23.
Akimaliza huduma alikuwa anatembea nayo sokoni, ukiona huyu ametoka hekaluni, alikuwa anatembea nayo. Soma.
Na Harun ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua
Ndio. Sikia, naye atavua. Kuvua ni kutoa. Naye atavua,
mavazi yake ya kitani
atavua mavazi yake ya kitani aliyoivaa,
aliyoivaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo humo.
ndio atayaacha wapi? Humo. Ilikuwa ni marufuku Haruni kutembea na kilemba na kanzu na mshipi na hiyo vitu vyote vya hekalu, ilikuwa ni marufuku. Ilikuwa akimaliza kazi anaacha huko, hata kilemba ilikuwa atoe. 21:26 Ezekieli alikuwa atoe, sio kutembea nayo kila sehemu. Mimi naye wengine hata town hapa Nairobi, gari inaenda Githurai, bam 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 bam, kwenda Githurai, bam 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 bam, na kuna kilemba. Marufuku kulingana na Biblia. Soma mtumishi.
21,
21:26 Ezekieli. Ilikuwa ni marufuku.
21, 26. Bwana Mungu asema hivi,
Ni nani anasema?
Bwana Mungu, kiondoe kilemba,
Anasema aje? Mungu anasema kiondoe kilemba, si uvae, kiondoe kilemba.
ivue taji,
Na anasema ivue taji.
haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Soma. Kikweze kilichoinuka.
Kikweze kilicho chini
Alafu
kakishushe kilichoinuka, nitakipindua,
soma. Mungu anasema nitakipindua. Warning number 1, warning number 2,
nitakipindua,
warning number 3.
nitakipindua.
Mungu anasema hiki nacho hakitakuwa. Mungu anasema kilemba ondoa. Unaacha wapi? Huko. Mambo ya hekalu iliisha. Iliisha kabisa. Na kilemba tuko nacho, tutakuonyesha katika maandiko ni kitu gani. Kwa hivyo kanisa hili mtumishi limeacha rangi moja.
Ndio
Rudi Kutoka 28 mstari wake ni wa 5 sasa. Kuna rangi ambayo hayuko nayo, amevaa purple, red yako nayo, lakini kuna rangi hana, na ilikuwa inasimamia kitu gani? Soma mtumishi.
nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi,
Ndiyo. Na tunaona ako na dhahabu huyu. Hii kanisa kahaba, kanisa Katoliki liko na dhahabu, alafu na nguo ya rangi, na nguo ya rangi ya samawi.
ya samawi
Samawi ni blue. Angalia kama kuna blue hapa. Angalia tu kama kuna blue. Iko? Nani ameona blue hapa? Hakuna blue. Kwa hivyo atachukua dhahabu na rangi ya samawi blue, alafu
na ya rangi ya zambarau
zambarau si ndio hii? Alafu
na ya rangi nyekundu
red si ndio hii? Alafu
na nguo ya kitani nzuri.
nguo ya rangi ya kitani nzuri ndio hii amechukua anavaa, ndio hii amevaa. Lakini blue hana. Ni kwa sababu gani? Rangi ya blue ilikuwa inasimamia nini? Ndio unaona kanisa hili Purple iko, ndio hii purple iko. Red ndio hii imejaa. Dhahabu ndio hiyo. Nguo ya kitani iko hapa, white iko hapa, lakini rangi moja hakuna. Kwa nini rangi moja hakuna? Mambo inaitwa kitabu cha Hesabu 15 mstari wake 37. Kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 15 verses 37. Na nataka usome Biblia zote mbili. Mtumishi huyu mwingine msaidie kufungua.
Ndio.
Fungulia Hesabu. Hesabu 15 kuanzia 37. Alafu angalia vile wamechakachua, hiyo ndio Kiswahili. Vile wamechakachua wakaweka vitu vyao. Ndio sababu ukiangalia hiyo picha hakuna rangi ya blue. Siri iko wapi? Kwa nini hawana rangi ya blue? Wako na red, purple iko, white iko, dhahabu iko. Blue hawana. Kwa nini? Mungu alikuwa ameweka siri gani katika rangi ya blue? Soma mtumishi. 37.
15:37 yasema, kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli
Ndio. Na kumwambia nini? Akamwambia Musa, nena na wana wa Israeli
na kuwaagiza ya kwamba
na uwaagize ya kwamba
wajifanyie vishanda katika ncha za nguo zao,
wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao.
katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishanda
Ndio. Watie katika kila kishada,
cha kila cha nyuzi ya rangi ya samawi,
waweke uzi wa rangi ya samawi, waweke uzi wa rangi ya bluu, alafu nacho
nacho kitakuwa kwenu ni kishanda, ili mpate kukiangalia, kuyakumbuka maagizo ya Bwana,
na nini? Kwa hivyo Mungu alimwambia Musa, ambia wana wa Israeli wote katika nguo zao waweke ncha uzi wa rangi ya bluu, ili wakitembea, akiangalia akiona bluu anakumbuka nini mtumishi?
maagizo ya Bwana
Anakumbuka maagizo ya Mungu, anakumbuka amri 10 za Mungu. Akiangalia bluu anakumbuka sheria za Mungu na kuyafanya, sio kuangalia tu na kuyafanya.
na kuyafanya.
Kwa hivyo aliwaambia waweke rangi ya bluu ili wakiangalia wana Israeli mahali popote watakapokuwa, wakiangalia wanakumbuka amri za Mungu zipo. Kidogo amri za Mungu zipo, lakini kanisa hili hakuna bluu, iko red, iko purple, white, bluu hakuna. Sasa wakachakachua Biblia yao, ndio ile hapo Hesabu 15 mstari wa 37, hapo ulikuwa unasoma. Ala, huko umefika. Angalia rangi bluu hakuna. Kwa nini? Maandiko yanasema walikuwa wakiangalia wana Israeli rangi ya bluu wanakumbuka amri za Mungu. Lakini kanisa hili ndio maana linaitwa kanisa kahaba, limekataa mume wake halali wa ndoa. Ndio sababu linaitwa kahaba kanisa hili. Rangi ya bluu hakuna. Kwa nini? Biblia yao walipoandika wakachakachua. Soma mtumishi. 15:37 Hesabu. Hesabu 15:37. Rangi ya bluu hawana. Nataka hilo andiko isomwe ndio tuthibitishe katika Biblia yao. Mambo ni mengi ambayo tuko nayo ya kufundisha watu. 37 15:37. Umefika mtumishi?
Niko hapo.
Haya, soma. Hiyo inaitwa Biblia ya Kiafrika, African Bible, ni ya kanisa hili, kanisa hili. Soma mtumishi.
Bwana akamwambia Musa,
Unaona imeanza kama vile ile ingine imeanza. Bwana akamwambia Musa nini?
nena na wana wa Israeli
Inaenda vizuri. Nena na wana wa Israeli.
na uambie wajifanyie matamvua katika mapindo ya nguo zao, na katika kila tamvua
Matamvua. Katika kila tamvua la kila upindo.
la kila upindo watie uzi wa rangi ya zambarau,
Angalia, Biblia ilisema waweke uzi wa rangi gani? Ya samawi, ambao ni blue.
samawi,
Lakini hii inasema waweke uzi wa rangi gani?
zambarau.
Zambarau. Alafu
Mtakuwa na tamvua moja, nanyi mnapoangalia
ndio mnapoliangalia ile tamvua,
mtazikumbuka amri zote za Bwana.
ndio sababu unaona amri ya pili hakuna, ambayo inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa nini? Waliangalia the wrong color. Color ambayo Mungu alisema watu waangalie ilikuwa color ngapi? Usijibu, nataka hao watu wajibu. Ile rangi ambayo Mungu alisema watu waangalie ilikuwa rangi gani? Tuko pamoja? Si rangi ya bluu, lakini hao wanasema rangi gani?
Zambarau.
Ndio maana Mungu anasema ni kanisa kahaba. Liko na rangi ya zambarau, lakini rangi ya bluu Hakuna. Ndio maana unaona, wewe angalia vizuri, mwenye macho ambii tazama, ndio huyo kiongozi, lakini akija anapigiwa gwaride ya heshima. Umeona mhubiri anapigiwa gwaride ya heshima? Hakuna. Wanajeshi wanapita mbele yake wakimachi, kwa sababu anashikilia vyeo viwili, dini na serikali, anaunganisha serikali zote za dunia. Ndio maana unaona maandiko yanasema amekataa maandiko matakatifu, amevuruga maandiko matakatifu, hata akaleta ubatizo bandia. Ubatizo bandia, ubatizo wa maandiko unasema ni ubatizo wa maji mengi, Warumi 6 mstari wake ni wa 3. Ubatizo wa Biblia ni wa maji mengi, lakini kanisa hili maana lina kazi yake ni kupingana, kazi yake ni kumudhi yake, kazi yake ni kufanya ukahaba. Ndio maana Mungu akasema ni kanisa kahaba, likakataa amri za Mwenyezi Mungu. Mtumishi, hata ubatizo wa kweli wa Mungu, Mungu anasema ubatizo wa kweli ni upi?
Ndio.
Alafu nikuonyeshe, nakuwekea video hapa saa hii, stand by. Ubatizo ambao wamelete ubatizo bandia. Soma mtumishi, 6:3.
6:3 yasema, hamfahamu ya kuwa sisi zote,
Ndio. Na nilikwambia ukiona kiongozi yoyote wa dini analindwa na askari special branch, ujue ni mkora. Ukiona kiongozi yeyote mmoja ndio huyu, huyu ndio baba, ndio mama yao. Hao ni wale flying squad. Mtumishi, soma.
hamfahamu ya kuwa sisi zote
Maandiko yanasema hamfahamu ya kuwa sisi
tuliobatizwa katika Kristo Yesu
sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake,
tulibatizwa katika mauti yake. Soma.
basi tukazikwa pamoja naye
Basi tulizikwa pamoja. Kwa hivyo ubatizo ni kuzikwa, kuzamishwa. Tulizikwa pamoja naye
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
katika mauti yake. Nasi ndio maandiko yanafundisha kwamba ubatizo ni wa kuzikwa, wa kuzamisha ndani ya maji mengi. Si ndivyo maandiko yanafundisha?
Ndio,
Uthibitisho namba 2, Wakolosai 2:12. Uthibitisho namba 2, proof namba 2. Ubatizo ni wa kuzamisha. Alafu nataka nikuwekee video uone vile huyo anabatiza, alafu niambie tukisema ni kahaba tumekosea wapi? Mtumishi, Wakolosai 2 mstari wake ni wa 12.
ndio nasema hivi,
Usione amevaa nguo nyeupe ati ni mtakatifu. Hapana, huyu ni muovu kulingana na maandiko matakatifu. Na huyu asipotubu ni motoni anaenda. Soma.
mkazikwa pamoja naye
Ubatizo, maandiko yanasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu.
Kwa hivyo kulingana na maandiko, ubatizo ni wa kufanya nini mtumishi?
Ni
Wa kuzamisha. Wa kuzamisha ndani ya maji. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo kitu fulani. Yohana Injili 3 hata mstari wake ni wa 3, mtumishi.
ndio
Yesu akamwambia Yohana, akamwambia Nikodemo jambo moja. Maana ni vizuri kila jambo lipate kuthibitishwa katika hali yake na vile ilivyo. Yesu alimwambia Yohana namna gani? Alimwambia Nikodemo kitu gani mtumishi?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Nikodemo,
amini amini nakuambia,
amemwambia Nikodemo, amini amini nakuambia Nikodemo,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akashangaa, huyu Yesu anasema nini? Inawezekanaje mtu mzima kama mimi mzee urudi tena kwa tumbo la mama yako uzaliwe tena, inawezekanaje? Lakini Nikodemo hakuelewa. Mstari wake ni wa 5, Yesu akaweka mambo wazi, akasema namna gani?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Yesu akajibu, ndio, mtu asipozaliwa kwa maji hawezi.
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo lazima uzaliwe na nini mtumishi?
Na maji
Sasa maji, kinachozaliwa na kinachozaa ni kitu gani kinakuwa na mwili mkubwa?
ni kile kinachozaa,
Unajua mama wako hapo anaweza kutueleza. Ndio mama azae mtumishi.
ndio
Mama ndio anakuwa na mwili mkubwa ama ndio anakuwa na mwili mdogo?
anakuwa na mwili mkubwa.
Sasa ndio maji ya kuzae, maji ndio inafaa kuwa na mwili mkubwa ama maji ndio inafaa kuwa na kidogo?
Ya lazima yeye na mwili mkubwa.
Inaitwa common sense. Maji ndio ya kuzae, lazima maji yawe mengi.
Ndio sababu unasikia maandiko yanasema mtu asipozaliwa kwa maji, lazima uzaliwe kwa maji, utoke ndani ya maji. Yaani ulikuwa ukazamishwa ukatoka ndani ya maji, mtumishi.
Ndiyo.
Lakini kanisa hili kwa sababu ya ukahaba, kwa sababu ya kudhihaki na kwenda kinyume na Mungu, angalia vituko alianza kufanya. Huyu ni baba, chukua katekisimu ukurasa wa 100, ukurasa wa 66. Wakaleta ubatizo bali. Na unajua ubatizo huwezi batiza mtoto mdogo. Maandiko yanasema aaminie na kubatizwa, hiyo ni Marko 16:15. Aaminie na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo yule anayebatizwa ni yule amevaa nini kwanza?
Ameamini.
Ameamini. Mtoto anaweza amini? Mtoto mdogo.
Hawezi, mtoto mdogo hawezi kabisa.
Mtoto mdogo hawezi amini. Ukurasa wa 66 inasema namna gani?
Ni wajibu wa wazazi
Ati ni wajibu wa wazazi, na ndio sababu unaona huyu ni mama na baba na maid. Ni wajibu wa wazazi, wamefuata katekisimu wakaielewa. Ni wajibu wa wazazi
kuhakikisha kuwa
kuhakikisha kuwa,
watoto wao wachanga
kama haka kameletwa hapa, watoto hao wachanga.
wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Huyu wazazi wametimiza ahadi hiyo ambao wamefundishwa, wamelete mtoto ili apate kubatizwa. Lakini mtoto hata instinct zilikataa. Hii kitu mnataka kunifanyia ni kitu hakuna. Angalia, mtoto hata mwenyewe aliangalia, instinct zikakataa. Padri anamwambia nyamaza toto, tunataka tukubatize. Mtoto anaona hapana, hapa kuna mchezo inaendelea si nzuri. Ilibidi padri achape mtoto kofi. Angalia, mtoto anakataa, hii vitu mnataka kufanyia hii si nzuri. Unaona baba vile amefurahi, baba amefurahi, mtoto wangu anaenda kubatiza. Angalia vile padri amepiga mtoto kofi. Padri alichapa mtoto kofi. Mzee akashangaa. Ala? Ala, mzee, wewe unachapa mtoto wangu kofi na hata hauna mtoto. Eh? Aje? Mzee alichukua mtoto akamwambia mzee, wacha zako bwana. Wewe una mtoto, utachapaje mtoto wangu? Mtoto alikataa. Instinct yenyewe ilikataa. Utumishi.
Ndio.
Marko 16:15. Instinct zilikataa. Mtoto aliona hii vitu mnataka kunifanyia, hapana, hizi hazikubaliani na maandiko na hazikubaliani na vile mimi ninavyoelewa. Angalia, hii alikataa, alikataa. Wakaleta ubatizo wa kikombe. Wakaleta ubatizo wa kikombe. Ubatizo wa kikombe. Kikombe hiyo unakunywa nayo maji ya shilingi 30. Unaona? Wameleta ubatizo huo ni wa karai. Sasa unashindwa hii ni ubatizo wa wapi? Unaona? Ati mtoto anabatizwa. Unaona wanaimba wimbo, mwingine anachukua video, mtoto mwingine analetwa. Sasa hii ubatizo ni wa wapi? Marko 16:15. Marko 16:15. Hii ubatizo wa bese ni ya wapi hii? Huyu ni padri anabatiza mtoto. Angalia Marko 16:15 anasema namna gani?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote
Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni mote.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndiyo.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Yesu akasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa walikuwa wanaamini, huyu ameamini kitu gani? Huyu mtoto ameamini nini? Mtumishi.
Hajaamini chochote, hata hajui imani ni nini.
Wakaleta ubatizo bandia. Unasikia vile wanaimba sifa kwa Bwana Yesu, sifa kwa Bwana Yesu. Yesu mwenyewe alisema mbatizo vile alibatizwa. Mathayo 3 mstari wake ni wa 16. Mathayo 3:16. Wakaleta ubatizo bandia, ubatizo ambao si wa Biblia, ubatizo bandia. Mathayo 3:16. Tunastahili kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Angalia hapa mtumishi, watu wakaletea ubatizo bandia.
Ndio.
Unaona ubatizo wa kikombe. Huu ni ubatizo wa kikombe, eh? Ubatizo wa kikombe. Na kuna kiberiti hapa. Usisahau alisema kuvuta sigara si dhambi, kwa hivyo ameweka hapa wazi uone. Ubatizo wa kikombe, mtoto ndio huyo anabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo atazikwa kweli kama Kristo? Atazamishwa kwa maji kama Kristo? Haiwezekani, hawezi. Mtoto mdogo ukiweka si atakufa. Unaona?
Wakimaliza pale, mtoto hata anashangaa, bwana, huyu mtu anavaa kitu gani hapa? Anapakwa msalaba. Hii yote ilitoka wapi? Hii inaitwa mapokeo ya kanisa, church traditions. Mapokeo ya kanisa, vitu ambavyo vinakoroga watu. Ndio sababu tulianza kwa kujiuliza, kwa nini makanisa yamekuwa ni mengi katika dunia na mafundisho ni mengi? Wao, huyu anabatiza kwa kikombe, mwingine atabatiza kwa kuruka moto, mwingine kwa kunywa supu kule Western kwetu, mwingine kwa kunywa chai na mikate, mwingine kuvaa nini. Yaani vitu vya ajabu. Ukishangaa unauliza hivi vitu vyote wametoa wapi? Hakuna mtu anaweza kukupatia ushahidi uliosimama kwamba maandiko ndio yamepeana tubatiza kwa kikombe na kupaka msalaba. Yesu akasema, mubatizo ni batizwa mimi mtabatizwa. Andika wale wanaandika Marko 10 kuanzia mstari wa 38. Angalia, ubatizo ni batizwa mimi mtabatizwa. Swali, Yesu alibatizwa ubatizo gani? Mathayo
16.
3:16 soma.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
Yesu akapanda kutoka majini.
na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndiyo, ndiyo, ehe, aha, alafu ndiyo
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
sauti kutoka mbinguni ikisema nini? Sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
ninayependezwa naye.
Kwa hivyo Yesu anapobatizwa alikuwa wapi mtumishi?
Majini ama mto wa Yordani.
Na tena inathibitishwa na kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 37, inathibitisha kabisa. Yaani wakati wa kubatizwa, mubatizaji na mubatizwa wote wanakuwa ndani ya maji. Sio kama kanisa umeona hapa, mubatizaji yeye amesimama kando, amechukua kikombe anamwagilia kwa kichwa. Hiyo sio ubatizo, hiyo ni ukatuni. Kwa lugha ya Kiarabu tunaita bid'a, na bid'a mwisho wake ni motoni. Hiyo si kweli. Ubatizo wa kweli ni wa kuzamishwa ndani ya maji mengi kama vile Yesu alivyoagiza. Soma mtumishi, Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 37, inasema namna gani?
8:37.
Ehe,
Aha, ngoja. 37 yasema
ndio, ndio.
37
Inasema ehe,
inasema hivi: Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasema, hata mimi ninakwambia jioni ya leo, ujumbe tumefundisha hapa majuma matatu, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana.
Alafu
Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
akajibu akasema, yule towashi akasema, ninaamini bila uoga, bila doubt, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Alafu
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
kisha ndiyo, alafu kwa hivyo aliteremka ndani ya maji. Nani kwanza mtumishi?
Wote
Filipo. Wote wawili, si ni kweli? Filipo alikuwa ndani ya maji ndiye anabatiza, na yule towashi alikuwa ndani ya maji mengi, mubatizwa, naye akafanya nini? Akambatiza, ubatizo wa maji mengi kama vile maandiko yanavyothibitisha. Hata wale ambao wataamini ujumbe huu siku ya Sabato tarehe 18 watabatizwa hivi. Pasta na wewe ambao umekubali unakuwa ndani ya maji mengi na unabatizwa ndani ya maji mengi. Ndio maana Mungu anasema unaposikia ujumbe huu, maana wote mtumishi, tayarisha kitabu cha Yeremia, Yeremia 51 mstari wake ni wa 6. Hata wale watakaoamini ujumbe huu, ujumbe huu tunaitoa kama ushuhuda tu katika sehemu hii. Yeyote atakayeamini ujumbe huu siku ya Sabato hii atabatizwa ndani ya maji mengi. Mubatiza na mubatizwa wote watakuwa ndani ya maji. Soma mtumishi.
51:6.
Inasema namna gani?
Kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Ndio maana maandiko yanakuambia mkaaji wa Songoloi, tusiende nyumbani, tunataka kumaliza kwa maombi. Tafadhali brother, wewe ndio naongelesha, usiende nyumbani. Simama tu hapa. Yaani hii muda wote umesimama ukisikiza ujumbe tena uende bila maombi. Hai gaki. Simama tu tumalize kwa maombi. Barikiwa. Angalia. Yesu, maandiko yanasema kimbieni kutoka kati ya Babeli. Alafu
kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
na maandiko yanasema kila mtu, hii si group na sio familia, Maandiko yanasema kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Watu watoke ndani ya Babeli. Mungu anasema hataki apate watu wakiwa katika sehemu hii. Anataka watu ambao wamesikia ujumbe huu wajitoe kikamilifu na wakubali sauti ya Bwana vile anazungumza. Leo hii nataka niombe na wale ambao wamesikia sauti ya Bwana na wamekusudia ndani ya moyo wao wangependa kupokea ubatizo kama vile Yesu alivyopokea ubatizo wa maji mengi na mitume walivyoendelea kubatiza, na vile hata sasa Yesu ametuagiza tuende katika ulimwengu wote tukibatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Jioni ya leo nataka kuomba na yeyote ambaye amesikia ujumbe huu na ameamua kutoka kwa moyo wake angependa kubatizwa. Kama uko hapa, hebu inua mkono wako juu. Tunataka kuomba pamoja na nimeona mchungaji yuko miongoni mwetu. Asante sana. Kwa wale ambao wangependa kubatizwa, kujeni tu hapa, msimame hapa. Kujeni msimame hapa. Kujeni msimame hapa. Wote ambao wamesikia ujumbe huu na angependa kubatizwa, naomba msimame hapa ili mchungaji apate kuweka mikononi mwa Bwana. Na hata kama uko pale bado na unasikia sauti hii bado inakuita, unaona kwamba kwa kweli ile mambo ambayo nimepata na ile mambo nimesikia, ninaona kwamba ninastahili kukimbia na ninastahili kwenda kupata hifadhi kwa Yesu Kristo. Bado nafasi hii ni kwa ajili yako, usije ukaacha nyuma mpendwa. Yesu anataka wote ambao wanasikia sauti hii wafanyike upya katika maisha yao na wamkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Leo tunataka kuomba na wote ambao wamekubali ujumbe huu na angependa kubatizwa. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wamejitokeza pale. Kuna mwingine pia angependa kujitokeza, bado nafasi ni yako. Usione haya, usione aibu kuja kwa Yesu, usione aibu. Jitoe kikamilifu kwa Bwana. Kuna mwingine kama huyo amebaki pale, kunaye? Maana maandiko yanasema yule atakayejitoa hata kama ni mmoja, mbingu inakuwa na furaha. Kwa hivyo usiache nyuma wakati mchungaji anaenda kufanya ombi pamoja na watakatifu hao. Asante sana mchungaji, karibu waweke mikononi mwa Bwana.
Kabla ya maombi, nataka kuwashukuru kwa sababu ya kuvumilia hii baridi ili muweze kupata neno la Mungu. Naomba hakika mtapata faida. Mungu aweze kuwapatia neema yake. Asante mchungaji kwa neno ambalo umetuletea kwa ufasaha, nawe Mungu akubariki. Asante mwinjilisti Kinyua. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu unatupenda. Asante Yesu kwa sababu ulikusudia ya kwamba majuma haya matatu tuweze kupata neno lako kupitia kwa Biblia. Asante Yesu kwa wainjilisti ambao wametuletea neno, tunakuomba uweze kuwabariki na kuinua. Asante Yesu kwa ujumbe wa usiku wa leo ya kwamba kauli lako, sauli lako, neno lako linasema hakika ubatizo wa kweli ni kuzamishwa katika ndani ya maji mengi. Hao watatu wamekubali, tunakuomba leo hii uweze kuwapokea ili Mungu wabatize ubatizo wa Roho Mtakatifu wakiongojea ubatizo wa maji mengi kifika kesho kutwa. Mungu tunakuomba uendelee kuwasikilia, na wale ambao tulibatizwa zamani, Mungu tunakuomba utuletee ufufuo na tuwe tayari katika kurudi mara ya pili. Asante Yesu kwa hao watoto wadogo, asante kwa vijana, asante kwa wamama, na asante kwa wazee, na asante kwa wale ambao wamepata neno hili kutoka kwa nyumba. Tunakuomba utupatie usiku mwanana. Bariki kila mmoja, tunaomba na kuamini katika jina la Kristo. Amen. Asante.